Nipende kutumia nafasi hii kukaribisha sana katika Morning Glory ya siku hii ya leo, na kipekee sana nimshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi ya kuwa na siku njema, siku hii ya tano tunapoenda kuhitimisha somo hili ambalo tulianza kwa sehemu nalozungumza habari ya damu ya Yesu. Na nikukaribishe katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na niendelee kukukaribisha tena na tena katika kipindi hiki ili uendelee kutafakari pamoja nami, uendelee pia kusikiliza pamoja nami neno ambalo Mungu analiachilia katika moyo wako na katika maisha yako. Ninafahamu kabisa yanaweza yakawepo maswali mengi, usisite kuuliza, usisite kuandika, usisite kutoa mchango wa mawazo yako na kile unachokielewa kuhusiana na damu na umuhimu wa damu ya Yesu. Sasa leo ninaenda kuzungumza kipengele cha mwisho katika wiki hii kinachozungumza habari ya damu ya Yesu dhidi ya mshtaki au damu ya Yesu dhidi ya shetani. Ya shetani tunafahamu katika Biblia anaitwa mshtaki, na tunavyozungumza habari ya mshtaki, maana yake ni mtu anayepeleka malalamiko yake kwa hakimu au kwa msuluhishi kwa lengo la kuona kwamba hajatendewa haki, na kwa hiyo ni kama vile anataka kuweka vipingamizi kwamba huyu mtu hatakiwi kupata haki hii na haki hii na haki hii kwa sababu ana kesi hii na hii, kwa sababu ana shida hii na hii. Kwa hiyo shetani anaenda pale kama mlalamikaji mbele za Mungu. Sasa unisikilize. Katika kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 12 mstari wa 10, Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 10, Biblia inasema Lucifer au shetani anaitwa mshtaki wa watu. Maandiko hayo yanasomeka hivi: Nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na malaika ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku. Kwa unaona kabisa kwamba shetani anaitwa mshtaki ambaye anatushtaki usiku na mchana. Katika kitabu cha Petro wa kwanza mlango wa 5:8, maandiko yanamtaja Ibilisi kama ni mshtaki wa watu wa Mungu. Unaona wazi maandiko yakimuonyesha ya kwamba ni mshtaki. Anasema muwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ameze. Maandiko haya ukiangalia yanaweka bayana kuwa lengo mojawapo la shetani na ufalme wake ni kudanganya watu au kuwapotosha watu. Lakini pia lengo lingine ni kuhakikisha kwamba anawashtaki hawa watu mbele za Mungu. Na unaweza ukaona jinsi ambavyo alipowadanganya Adamu na Hawa, lilikuwa ni ili apate kitu cha kwenda kuwashtaki mbele za Mungu wao, kwamba wamevunja kanuni yako, na tunajua wewe Mungu ni Mungu unayefuata kanuni. Kwa sababu wamevunja kanuni yako, basi wanastahili adhabu inayolingana na kifungu ulichoweka, kwamba wanaovunja kanuni yako watafanyiwa kitu hiki. Na Biblia inatuambia Mungu alisema, anayekula matunda ya mti wa kujua mema na mabaya, hakika siku hiyo atakufa. Na kwa hiyo unaona kabisa shetani anapoenda kuwashitaki, anapeleka habari, malalamiko yake kwamba hawa watu hawatakiwi kuishi, hawatakiwi kuwepo hapo, na kwake inakuwa ni faida ikiwa Mungu anaweza kunyamaza. Na kwa hiyo tunaanza kuona kwamba kwa nini shetani hupenda kushtaki, kwa nini shetani anapenda kushtaki. Biblia inaeleza kuwa mshtaki au Ibilisi alikuwa kiongozi wa sifa wa mambo mbalimbali na utamaduni wa mbinguni kama tunavyofahamu. Ukisoma katika kitabu kile cha Nabii Isaya mlango wa 14 mstari wa 11 mpaka 15, inaonyesha wazi kwamba huyu shetani alikuwa mwenye fahari kubwa akiwa mbinguni, mstari ule wa 11. Lakini pia alikuwa mpiga vinanda vyenye sauti nzuri, sio kimoja, vinanda vyenye sauti nzuri, mstari ule wa 11. Lakini pia alikuwa ni nyota ya alfajiri au mwana wa asubuhi, mstari wa 12. Nyota ya alfajiri unafananisha na cheo cha Yesu, kwa sababu Yesu ni nyota ya alfajiri, lakini alikuwa na hiki cheo alipokuwa kule mbinguni. Lakini pia alikuwa chini ya uongozi wa Mungu, lakini baadaye alitaka kujiinua. Ukisoma kwenye ule mstari wa 13. Huyu shetani tunaona kilichomponza ni kwamba alitaka kujiinua zaidi ya Mungu.
Sasa kitendo cha Ibilisi kutupwa hadi pande za mwisho wa shimo au mwisho wa dunia kilimfanya aone sio sawa kwake kutulia akiwa anatumikia adhabu yake. Aliona sio sawa, akatafuta business kama vile ambavyo mtu anaona ngoja nijiongeze. Bali yeye alichokifanya, aliamua kufanya kazi ya kuwapotosha, lakini pia akishapotosha anaenda kuwashtaki kwa Mungu. Akishapotosha anaenda kuwashtaki kwa Mungu. Hapa tunajifunza jambo moja kwamba daima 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 shetani atatafuta namna ya kumwondoa mtu kwenye nafasi ya kumtii Mungu, ya kumheshimu Mungu, kumwabudu Mungu kwa lengo ili aweze kwenda kusimama na kwenda kumshtaki kizimbani au katika mahakama kuu ya Mungu. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kumbe kuna mahakama, kuna mahala wanashtakiana. Ndio, kuna desk katika ulimwengu wa roho, mahali ambapo shetani anaenda kushtaki na kueleza habari zetu kwamba huyu leo amefanya hivi, huyu leo katukana, huyu leo kaiba, huyu leo kazini, huyu leo kamtendea vibaya mtu mwingine. Kwa hiyo lengo lake ni kumtaka Mungu kama hakimu aweze kutuhukumu adhabu ya kifo mara moja kwa sababu ya dhambi tunazofanya. Nimetumia neno mara moja kwa sababu anataka na sisi tupotee, ili anapoingia katika hukumu ya mwisho katika ziwa la liwakalo moto, nasi tukaweze kuwa sehemu yake. Lakini kweli Biblia inatuambia hatukuandaliwa jehanamu. Sisi wote wanadamu hatukuandaliwa jehanamu, isipokuwa kwa ushawishi wa shetani. Yeye anapambana ili tuweze kuunga pamoja, tuungane pamoja na yeye katika kizaazaa chake. Lakini pia tunaangalia kipengele cha pili. Je, shetani anaiogopa damu ya Yesu? Sijui kama umewahi kujiuliza hili swali. Lakini jibu la hili swali liko very straight, na nilikuambia tulikotoka ya kwamba ni kweli shetani anaiogopa damu ya Yesu, na pia anaiamini kuwa damu ya Yesu ina nguvu kushinda dhambi, lakini ina nguvu kumshinda yeye, lakini pia ina nguvu kushinda mamlaka zote zinazoitwa mamlaka katika ulimwengu, katika uso wa dunia. Na kwa sababu hiyo tunaona kwamba baada ya Yesu kufa pale msalabani, kilichotokea ni kwamba damu yake Yesu inasimama kizimbani mbele za Mungu upande wa utetezi. Unaona, damu ya Yesu inaenda na simama upande wa Mungu, mbele ya Mungu upande wa utetezi. Maana yake damu ya Yesu ni kama inakuwa wakili wa yule mtu aliyetenda dhambi. Hii ndiyo sababu unaona Mtume Paulo katika Warumi 3:24 na Waefeso 2:8 wanasema mtu huhesabiwa haki bure kwa neema yake Kristo kwa njia ya ukombozi ulio katika Kristo Yesu. Nasema tumeokolewa kwa neema, tumehesabiwa haki kwa njia ya neema iletayo kwa njia ya imani. Na unapoona hapa, maana yake ni kwamba ile neema ndio ile damu ya Yesu ambayo inaenda kusimama badala yetu sisi kuangamizwa. Damu ya Yesu inasimama kizimbani na kututetea. Kwa hiyo maana yake ni kwamba baada ya toba au tunapokuwa tukiungama au tunapoomba msamaha mbele za Mungu, Yesu Kristo husimama kwa niaba yetu kupitia neema yake, kupitia haki yake, kupitia utakatifu wake, kupitia damu yake ya thamani, na kwa lengo la kututetea. Kwa sababu tunapokuwa tumehesabiwa haki tunakuwa ni wa Yesu. Tunapokuwa tumehesabiwa haki tunakuwa watakatifu. Tukihesabiwa haki tunakuwa na neema. Tukihesabiwa haki maana yake damu imehusika. Kwa hiyo ikumbuke kwamba damu ya Yesu ina uwezo wa kunena kwa ajili yetu kila mara tunapokuwa tumetubu na kuziungama dhambi zetu. Kumbuka hilo jambo. Usifikiri ni kilio chako kinachoweza kutufanya tuweze kutokuwa na hatia. Usifikiri kwamba ni maneno yako mengi, isipokuwa ni ule moyo ambao umetambua na umeruhusu, umefungua damu ya Yesu iweze kupita ili iweze kusimama kwa niaba yetu, na ikisimama kwa niaba yetu, shetani anashindwa kuendelea kuwa mshtaki. Kwa hiyo Waibrania 12 nayo mstari wa 24 inatusaidia katika yale maandiko yaliyoandikwa pale. Waebrania 12:24 inasema, na Yesu mjumbe wa agano jipya, na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Anataka kutuambia kwamba kumbe damu ya Yesu inanena mema, wakati shetani ananena mabaya.
Shetani anatutakia mabaya, shetani anatutakia vifo, shetani anatutakia hasara, shetani anatutakia kushindwa, anataka tufike mahala tuchakae. Lakini damu ya Yesu kupitia Yesu Kristo, anasema iliyonyunyizwa, inanena mema. Damu ya Yesu ikanene mema katika maisha yako, ikanene mema katika mwezi huu, ikanene mema katika afya yako. Damu ya Yesu iache inene mema kwa ajili ya watoto wako, ikanene mema kwa ajili ya ndoa yako, iache ipambane, kwa sababu inayo nguvu na ina uwezo, iko sensitive katika kujua kila eneo ambalo halijawa sawa, ambalo shetani aliachilia sumu. Damu ya Yesu iko tayari kupita kila eneo. Ruhusu, fungua mlango wako, wala usijiangalie kwa kujitazama heshima yako, usijipime pime kwamba mimi ni mtu fulani. Achilia moyo wako, damu ya Yesu iweze kushughulika na ishu mbalimbali ambazo zinakuzunguka katika maisha yako. Utashangaa sana kwamba damu ya Yesu inapoingia mahali, damu ya Yesu inaenda kubadilisha vitu vingi sana hujawahi kuona. Na hili shetani analijua, na ndio maana hataki uitamke damu ya Yesu mahali popote, hataki, kwa sababu anajua ikishuka damu ya Yesu hana namna ya kuendelea kukaa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo damu ya Yesu hunena mema baada ya toba. Nikukumbushe, inamnena mema baada ya toba, inanena mema baada ya toba, inanena mema kwa mtu baada ya mtu huyu kutubu. Maandiko yanatuonyesha kwamba kila mara tunapotubu dhambi zetu, mwovu shetani hukosa kazi ya kufanya. Maana anapofika mbele za Mungu anakuta damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yetu. Anapofika mbele ya Mungu anakuta damu ya Yesu anasema huyu ni mbarikiwa. Anapofika mbele za Mungu anakuta huyu, anasema huyu ametubu dhambi zake. Kwa hiyo unakuta anashindwa cha kufanya. Lakini pia daima shetani hubaki kuwa na nguvu mno juu yetu. Hubaki kuwa na nguvu sana juu yetu pale ambapo anagundua hatujatubu dhambi na makosa yetu. Huwa anapata nguvu sana. Ndio maana utakuta watu anafadhaika, utakuta mtu anapata stress, unakuta mtu hatia moyoni haiondoki, unakuta mtu anajihukumu kila wakati. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu hajatubu dhambi zake. Na mzigo wote na mateso yote unayoyapata au mtu anapoyapata ni kutokana na kwamba ni shetani anaendelea kuwekeza na kukushuhudia ya kwamba ndio wewe ni mtenda dhambi, wewe hufai, umetenda mabaya. Lakini nikuambie, unapojua tu umetenda dhambi, kumbuka, kimbilia, kimbilia kwa Yesu. Mwambie Yesu, nisamehe, nimekutenda dhambi, niokoe, niko chini ya miguu yako, naomba unirehemu. Damu yako ya thamani ipite ndani yangu iniponye. Na hii yote ni kutokana na kwamba damu ya Yesu haiwezi kusema uongo. Damu ya Yesu haiwezi kusema uongo, bali itanena mabaya tuliyoyafanya badala ya kunena mema ikiwa hatujatubu. Lakini tukitubu, inaanza kunena mema kwa ajili ya yale yote tuliyofanya na kuacha kunena na kutamka na kushtaki na kukubali kwamba ndio huyu mtu ni mkosaji. Kwa hiyo damu ya Yesu siku zote haisemi uongo, itasema ukweli. Kwa hiyo usipotubu, usitegemee kwamba itakufichia siri. Itatamka siri kwenye kizimba, itatamka siri mbele za Mungu zote. Na hata hivyo tukumbuke kwamba baada ya kunena hukumu juu yetu, hiyo damu hunyamaza mpaka muda ambao tunafanya maamuzi ya kutubu dhambi zetu. Kwa hiyo damu ikitamka, shetani amekuja kushtaki, damu ikatamka na ikakubali kwamba ni kweli huyu ni mwenye dhambi, itanyamaza kimya mpaka itakaposikia huyo mtu akianza kusema, Bwana, ninakuja kwako, naomba unirehemu, ninatubu, naomba unisamehe. Kwa damu inatokea kwamba imefika mahala damu Yesu inaanza kuact. Pale tu tunapofika mahala tunaweza tukamwomba Mungu rehema. Kwa hiyo ikitokea kwamba tumeshindwa kutubu dhambi zetu, shetani hupata nguvu ya kuendelea kutumiliki. Na hapo unaweza ukaona anatumiliki kama mateka wake, na baadaye hutufisha kabisa, kutupoteza kabisa. Hii yote ni kwa sababu lengo kuu la shetani sio kulea, sio kutusaidia, sio kutuokoa, bali ni kuiba, kuua na kuharibu. Ndio lengo lake. Ndio lengo lake siku zote katika maisha ya mwanadamu. Na kwa msingi huu ni kwamba shetani kama mshtaki hawezi kutushtaki kama hakuna makosa au uovu au uasi au dhambi. Ndio maana akikosa mazingira ya kushtaki, anachokitafuta ni kuhakikisha anatengeneza mazingira ya mtu kufanya dhambi. Kwa hiyo anakushawishi ufanye dhambi ili apate cha kushtaki. Asipofanikiwa, anajaribu tena na tena kwa mbinu mpya ili ufike mahala tu Uweze kumkosea Mungu. Kwa hiyo kumdhibiti huyu mshtaki ni kujitenga mbali na dhambi kwa kuomba uongozi wa Mungu na rehema kwa Mungu na kutubu, lakini pia kusamehe watu wengine. Lakini pia ikiwa tunafanya dhambi kwa kujua au kutokujua, tunapaswa kujenga tabia siku zote ya kutubu na kuona Mungu ya kwamba Mungu ni mtakatifu na sisi ni wenye dhambi. Usione aibu kwenda mbele za Mungu na kuomba rehema. Usione aibu kabisa kumwambia Mungu nitakase. Kwa hiyo umekwisha kujifunza wiki hii, umejifunza silaha moja nzuri sana ambayo ni muhimu sana katika ulimwengu wa roho. Muhimu sana, narudia, ni muhimu sana kwa sababu ina faida kwako katika kuhakikisha kwamba unatoka katika vifungo, unatoka katika mikwamo, unatoka katika changamoto, hata kama ingekuwa ya moto namna gani. Iite damu ya Yesu iweze kukuhudumia katika jina la Yesu Kristo. Mungu, tunakushukuru kwa wiki hii ambayo Mungu umetufundisha silaha moja ambayo sio tu silaha kwa ajili ya adui wetu hapa duniani, lakini ni silaha katika ulimwengu wa roho na mfumo mzima wa shetani. Na ninajua hata wakati huu ninapotamka, shetani hapendi asikie elimu hii ikiwafikia watu wengi. Katika jina la Yesu Kristo tunajua kabisa ya kwamba asingetamani tujue nguvu iliyoko katika damu yako, asingetamani tujue kazi yake shetani anayoifanya katika ulimwengu wa roho, asingetamani tujue siri hizi. Na kwa sababu hiyo Mungu tunakushukuru kwa sababu umetufungulia siri za namna hii. Katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi, tunaomba damu yako ikaendelee kufichua hata yale mambo ambayo hatukuwa tunayajua. Damu yako ikaendelee kunena mema katika mazingira mbalimbali. Damu yako ikaendelee kutamka uzima palipo na mapoza. Damu yako Mungu ikaendelee kutamka Bwana uhuru palipo na uteka. Damu yako ikaendelee kutamka uzima katika kila eneo ambalo shetani alikuwa ametamka kushindwa. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunaomba uzima katika afya. Tunaomba Mungu damu yako ikaendelee kunena mema kwa familia zetu ndani ya nchi na nje ya nchi hii. Tunaomba damu yako ikaendelee kunena mema kwa ajili ya wagonjwa walioko mahospitalini. Damu yako ikanene mema kwa ajili ya waliokata tamaa. Damu yako ikanene mema kwa ajili ya waliotengwa kwa sababu ya uonezi wa shetani. Damu yako ikanene mema, e mfalme wa amani, katika familia zetu, ndoa zetu. Ikanene mema kwa marafiki, ikanene mema kwa maadui, ikanene mema mfalme wa amani milimani, ikanene mema mabondeni, ikanene mema baharini, ikanene mema nchi kavu. Katika jina la Yesu, kila eneo lililo na madhabahu ambayo hatuambatani nayo wala hatuchangamani nayo, damu ya Yesu tunaomba inene mema katika eneo hilo, ili mabaya yaondoke. Katika jina la Yesu Kristo tunabomoa misingi yote ambayo shetani alikuwa ameijenga kupitia sadaka, kupitia Bwana maneno ya waguzi, kupitia maneno ya kunuiza. Katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu tunatamka, mfalme wa amani, ushindi katika kila eneo ambalo shetani alijua tutashindwa. Tunatamka ushindi kwenye elimu, tunatamka ushindi kwenye biashara, tunatamka ushindi kwenye afya, tunatamka ushindi Bwana kwenye familia, tunatamka ushindi Jehova kwenye siasa, tunatamka ushindi kwa maisha yetu ya kawaida katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi. Asante Mungu uliye hai, mwenye nguvu na mwenye mamlaka. Utukufu ni wako na heshima ni zako. Ninaendelea kutamka uzima juu ya mgonjwa huyu, ninatamka uzima juu ya huyu aliye na udhaifu, ninatamka uzima juu ya huyu ambaye ana nguvu za giza zinamtesa, hawezi kulala usiku vizuri, anapambana kila siku, hawezi kupumzika kwa amani. Katika jina la Yesu Kristo, achia shetani katika kila ufahamu uliokuwa umeufunga. Tunaachilia damu ya Yesu, tunaachilia damu ya Yesu katika ufahamu wa mtu huyo, tunaachilia damu ya Yesu katika afya yake, tunaachilia damu ya Yesu Kristo katika ardhi ambayo anaishi, tunaachilia damu ya Yesu kwenye kila maagano ambayo shetani alianza kuyavunja na kuyachakaza katika jina la Yesu Kristo. Mungu, jitwalie utukufu mwenyewe. Kwako Bwana tunao uhakika ya kwamba wewe ni yeye yule jana, leo na hata milele. Biblia inatuambia haujawahi kubadilika, ulikuweko jana na uko sasa na hata milele unaendelea kuishi. Basi Bwana Mungu atubariki na kutulinda. Bwana Mungu atuangazie nuru za uso wake na kutufadhili, atuinulie uso wake daima na kutupa amani, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Mungu azidi kukubariki. Usiache kusubscribe, usiache kushare, usiache kucomment, na Mungu aendelee kukujaza baraka zote za mwilini na rohoni, sasa na hata mwisho. Amen.